Head to head tonight, women leadership in Kenya is on the rise. But is it a sign of real progress or just symbolic representation? While women continue to break barriers, the perception of their leadership still sparks debate, especially among men who have historically held most of these positions. So this week on Head to Head, we hit the streets to find out what men really think about women in leadership. We began by asking, do women in leadership have real power, or is it just for optics? Listen in.
According to my understanding kwamba vijana nini wamama walikuwa na push ndio waingie katika utawala na wakang'ang'ania, ikawezekana wakaingia katika utawala, but hao wenyewe hawajui ni system ya kutawala.
In here in Kenya, they have that priority to lead this nation. But it is not be a push from the public or other civil society or any other organization. It should be something that they feel to bring a change to the society.
Jambo kama hii ambayo tunasemanga women representatives ambayo ni 47 katika county, wale huongea katika parliament ni wachache sana. According to me, wamekaa tu pale nikakuwa kama fashion, wakuwa kwamba wako pale kama viongozi wanawake.
What have this women rep done actually on the ground? Most of the work that you see, changes that are there on the ground, on the grassroots, it is NGOs, not this women rep.
Chances za leadership kwa upande wa mama, mimi naona zinaenda zikinarrow, zina narrow, because when you look around our country, utapata that effort ya mwanamke ku push for leadership imekuwa minimal. Why? Wamama wengi wamefika mahali penye wanataka wapewe, wameona wanasema ati women first, so wanakosa kuelewa ya kwamba lazima you must work for it. So hiyo maneno ya kusema ati oh, wanawake sijui nini na nini, mimi naonelea wamama, it is high time wamama waamuke.
The late Professor Wangari Maathai, we had Martha Karua, the party leader of Liberation Party. We had somebody like Ngilu. Those are the ladies who knew what they want for their nation. And they did that with the patriotism. Let me assure you that this generation, these girls of our nowadays in this nation, they are not, they are there, they are just there. They are not ready for that leadership that you have to struggle for it. They are there to be given. That's why we have women rep in the constitution. But what impact have they brought in this society?
Ukilinganisha wamama wa saa hii na wamama wa zamani, wamama wa zamani walikuwa wanajitolea. Kama amejitolea kuwa kiongozi, alikuwa anajitolea kabisa kukuwa kiongozi mkakamavu, kiongozi yule ambaye anafikiria jamii. Ni tofauti na saa hii. Wamama wa saa hii kazi yao okay, wanataka wapewe, na hii kupewa ndio inaleta matatizo, kwa sababu kwa mkono mwingine wao wanataka wapewe, lakini wakishapewa hawaonyeshi ya kwamba wao ni viongozi. Wanakuja wakishafika pale wanakuja kuonyesha ubabe.
Wao ni watu wa kudandia na ni watu wanataka vitu za bure. So kwa hivyo wao wajikakamue, watupruvie kwamba sisi pia tunaweza fanya hii. They always say that what a man can do, a woman can do better. I have not seen anything that a woman can brag about it here in Kenya.
Mambo ambayo nasema kwamba gender equality, we as men hatukwangi problem naye, but women are not ready. Tufuatilie mambo ya gender equality. Inastahili kuwa kama mimi si kazi ile ambayo mimi sina kazi, mwanamke ambaye ni mke wangu, mshahara yake kama vile ambaye akiwa na kazi, nikiwa sina kazi, akiwa na kazi naweza kuwa nampatia pesa ya matumishi ya nyumba, na mimi sasa ile ambaye siko nastahili kupewa, si ni kweli? Ni mwanamke gani ambaye atakayekubaliana mambo kama hayo?
Mambo ya gender equality, hiyo ni vitu ziko tu kwa makaratasi.
Lakini tukikuja kwa ground tuseme sasa mtu aendee kitu yake, utapata mambo ya gender equality does not apply here, because if it is gender equality, wacha tufanye hivi, hii kitu tusinyime watu wengine, kila mtu ang'ang'anie, ndio tujue nani amepata, nani amekosa.